Sasa bwana Mwijaku alimvamia Shilole kazini kwake na Mwijaku akaanza kumtania Shilole, lakini katika kumtania, kama unavyomjua bwana Mwijaku, sometimes anaingiza ukweli ndani yake, anaingiza uongo, lakini yote na yote ni kwamba Mwijaku alionyesha kwamba yeye ni mtu wa watu na ni mtu ambaye anaongea na kila mtu. Lakini vile vile Mwijaku aliwataja pia wanaume wa Shilole ambao alitoka nao na akasema kwamba anataka nani Shilole anataka arudiane na Nuhu Mziwanda. Sasa story ilivyokuwa kidogo Mwijaku akawa anaipotezea, lakini msikilizeni Mwijaku hapa kitu gani ambacho anakisema kuhusiana na hili swala la mahusiano ambayo anayo Shilole na ambao anatarajia kuwa nayo, kwa sababu Shilole sasa hivi kama tunavyojua ni kwamba hayupo sana kwenye mahusiano na hatumsikiki hivyo. Sasa hii issue ya Nuhu Mziwanda pamoja na Shilole kidogo imetushtua. Kwa hiyo msikie Mwijaku hapa kitu gani anachokiongea, alafu tutarudi. Dondosha comment yako. Hii ni Savey TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yako.
Mwangu mwaka huu ikiisha, hem nisikize.
Jamani,
Ama kwangani
Ah, ya makande ushe kula.
makande haya njugu mawe.
Mwijaku, lakini unajua mwanaume wake huyu.
hajaolewa kihalali.
Wewe na wewe mwanaume Mwijaku.
Sifa ya Shilole moja ninayoipenda, swala la jikoni. Hakuna mwanaume aliyotembea na Shilole akakwambia hajui kupika. Ndio maana ukija kwenye hizi Shishi Food zake zote utaona mwanaume wake anaambia anakuja kula hapo. Kila mwanaume wake lazima sifa moja kubwa ya Shilole, ukiacha usafi aliokuwa nao na ujuzi wake aliokuwa nao, ambao Shilole unajua watu wanatoka huko
Mbona Shilole anaona aibu?
Nzega.
Nzega wamelelewa kutunza mwanaume.
Igunga huko.
Lakini siri kubwa ya watu wa Nzega ni jikoni.
Ah, okay.
Achana mambo ya kiuno sio nini, jikoni. Na ndio maana wewe wanaume unawashika kwa sababu ya jikoni. Na ndio maana hakuna mtu anakuja kwa Shishi Food akala asirudi. Uongo kweli?
Nani karudi?
Yaani lazima urudi. Yaani huwezi kuja kula hapa usirudi. Yaani uje kula hapa, Shilole akwambia njoo ule, alafu kakaa mwenye jikoni.
Ah.
Unakuja kula. Usiporudi labda utakuwa na changamoto.
Mwijaku, kula makande.
Na yaona leo nimegundua kwa nini ndugu yangu analalamika anataka kurudi.
Mama.
Nani?
Ha, ex wake. Bwana mimi
Ah, Romi. Romi au Chebe?
Jamani, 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 jamani.
acha sio huyo wa mwanzo.
Jamani, jamani.
Unamjua?
Uchebe.
Acha Uchebe wa mwanzo.
No.
Jamani, jamani.
No, ndugu yangu, hebu mstiri nu hali yake
Ah, Nuhu Mziwanda.
Jamani, jamani.
mbaya. Hata umpe hata makange ya njegere.
Jamani.
Makande sio makange.
Makange ya njegere.
Ah, makange.
Makande.
Yaani makande makange.
Mwijaku, makande hayo.
Sio makande.
Kuna watu wana muda mrefu hawajala makande. Mimi nimepika zangu makande leo nikasema nile, nimemiss vyakula vya nyumbani.
Na toka nimezaliwa mimi, nimetoka Kigoma, nimekuja mjini, nimekuja Dodoma. Sijawahi kula makande ya njugu mawe.
Ndio haya.
Nimezoea njugu mawe kula kwenye iftari.
Kwanza Mwijaku umetokea wapi huko?
Ah, mimi niko Dodoma muda mwingi tu.
Eh.
Nakula bure na lala bure.
Kwa Shilole au?
Unakula kwa Shilole.
Ah, hiyo kauli ya Baba Levo bwana.
Yaani jamani.
Mimi nakula bure hapa. Huyu hapa muulize. Nalala Chidiaka. AC Luxury Apartment. Nakula kwa Shilole. Shilole mimi nalipa kwako.
Au lipi?
Sasa mbona leo hauko na ndugu yako Mwijaku?
Ah, mimi basi Shilole si wa kwangu tayari nishamtoa. Shilole hataki watu wanafiki. Wewe unataka wanafiki?
Sitaki.
Hataki. Wewe je chakula. Oh.
Eti Shilole, kwa nini Baba Levo ameamua kufanya na wakati anajua rafiki yake?
Sitaki. Ndio maana sitaki wanafiki sasa hivi.
Sitaki kuongea chochote.
Wewe unahisi ni kwa nini?
Sitaki. Ni roho mbaya. Shilole kisha kwa tajiri. Ana Prado, ana hoteli mbili, da hapa na nyingine wanafungua Mwanza na Arusha.
Ndio.
Kwa Baba Levo ameona labda hawakoti au.
Wivu, wivu. Mama, wivu. Na Shilole sasa hivi hamtaki, huyu hapa niko naye. Na Shilole ameniambia huyu bwana aliokuwa naye akiondoka.
Sasa wivu gani wakati Baba Levo wa kiume huyu?
Ndio wivu wa maendeleo.
Yaani wewe unataka bwana yupi aondoke?
Jamani, umenikata.
Huyu mume aliokuwa naye, Mungu akimjalia siku akiondoka, akijitela akiachia mashine, nimemuoa
Bwana aondoke?
We.
mke wa pili.
Mimi mume wangu hawezi kuniacha na siwezi kumwacha.
Maneno hayo unasema kila siku na wanaume zako. Na mnaachana.
Nasema hivi, mume wangu huyu niliye naye siwezi kumwacha na hawezi kuniacha.
Kama unampenda kweli, kama unampenda kweli
Na atanioa.
kama unampenda mbishi Mwijaku.
Na atanioa. Hebu pumbavu ni anilishe nini? Wewe ni mwanaume wangu. Wewe mwemba vipi?
Shilole utaachika tu.
Ah, siwezi kuachika.
Hiyo ni kawaida yako.
Mbona unakumbuka mabaya
Never.
Sasa usikama Harmonize tu.
tena naye?
Wewe mahusiano ya Shilole kama miaka miwili ulala pu.
Ha.
Na safari ukiachika Shilole, nasimamia mwenye Shishi Food zote mbili, da hapa na ya Mwanza.
Una wazimu.
Yaani unasimamia kama nani?
Ula
Namuoa mtu wa pili.
Nani?
Mie.
Wewe una wazimu? Ah, jamani mimi.
Asu, kwa sababu hiyo ni sasa mimi nataka nijiweke.
Unaniambia niachike? Ha.
Kanipandisha, kanishusha. Shilole nampenda.
Hebu kwenda mimi. Ipo una shida gani?
Mambo ya Shishi Food. Jamani ukija Dodoma, ngoja niwaambie.
Njoo hapa.
Ukija Dodoma. Kitu unatakiwa kujua. Mimi situmii nguvu kulazimisha. Ngoja kuna mtu anasema unamlazimisha, unatulazimisha tuje tule.
Mimi nifika kila siku tunakula. Mimi kwa mara ya kwanza toka nimeingia duniani leo ndo nakula makande ya njugu mawe. Haya hapa.
Toka uingie duniani.
Toka niingie duniani ndio leo nakula makande ya njugu mawe na ni matamu.
Anaitwa Mwija Kumwemba.
Hilo la kwanza, lakini la pili, mwanamke jiko. Shilole ana muda na jiko, nisiwafiche. Ana muda na jiko Shilole.
Sasa Shilole yuko Dodoma. Kule Dar es Salaam nani anapika?
Sasa amesha train watu, brand ni kuwa amewatrain watu.
Ishakuwa brand kubwa. Hapa
Yaani ndio maana umeona watu wengi wanafungua mahoteli wanakuja kuiba wafanyakazi kwa Shilole. Kwa nini? Wanajua mtu alopitia mkononi kwa Shilole anajua. Na Shilole hana roho mbaya. Anawatrain, anambia kama unakwenda unahisi kuna riski, nenda. Ana mgurumu mwingine.
Mwijaku.
Hapa Dodoma umeona kule jikoni, watu mabinti wadogo wale wanaopika.
Hebu tia.
Hawajazidi miaka 25, 20, 21, 19, 20, 21, 19 wako jikoni kule.
Sawa, Mwijaku. Shilole na Esha Buheti washamaliza mambo yao.
Hawa wote wanafiki, yeye na Esha Buheti hawezi kumalizana hao. Hawezi kumalizana hao.
Jamani, baba, jamani.
Ugomvi wao hauwezi kuisha kwa sababu wote wawili ni wanafiki.
Huyu baba huyu jamani.
Huyu ni mnafiki, Esha Buheti mnafiki. Nyinyi mpo
Jamani.
Unafiki wao ni nini?
Jamani.
wanadanganyana mbele ya media, nimemsamehe. Ukitoka nyuma mimi sikumsamehe. Mara mwingine anasema usije kunizika. Wote wanafiki na hawezi kupatana.
Jamani, hebu jamani.
Kuna kitu nyinyi mligombania. Ila kama sio mwanaume haiwezekani.
Jamani, jamani. Jamani.
Hasira zile zinatoka wapi?
Jamani, huyu baba.
Lazima kutakuwa na mwanaume Shilole.
Hebu mpeni maji yanyu jamani.
Mimi naomba maji.
Wewe mletee maji huyu baba atakuja kupaliwa maana anaongea sana.
Maji ya GSM.
Mwijaku ni watoto wa Kiislamu wote. Kwa nini unasema hivyo?
Jamani.
Wakitaka waweke tofauti zao, wakae chini kiukweli, wasitegemee misiba sio.
Mimi sisi hatuna tatizo.
Shule
Shilole anasemaje?
Acha si hatuna. Mimi sina tatizo na sina tatizo.
Mnafiki, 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 mnafiki. Ageuke nyuma huyu, mnafiki. Akigeuka nyuma huyu. Hey, usiba we!
Shilole geuka basi.
Mimi sina tatizo na sina tatizo na Aisha.
Eti shule ni ya kweli. Na sasa hivi mnazungumza na mnapigiana simu.
Sina tatizo.
Haya, mpigie simu.
Achana nayo mambo.
Ngoja, mpigie simu.
Mimi sina tatizo.
Ampigie simu amsalimie kama ana tatizo.
Sina tatizo. Mimi sina tatizo naye. Huo ndio ukweli.
Mpigie simu.
Haijalishi, lakini mimi sina tatizo naye.
Sasa.
Sasa Esha Buheti kapiga.
Sasa ndio ampigie. Yes, unataka.
Jamani, hebu tumalizane, niacheni nile basi. Inatosha.
Kweli na kweli kange ili tamu tande.
Basi niache. Jamani, Mwijaku.
Wewe kauli ya Mwijaku kusema nyinyi watu wanafiki unaichukulia.
Ni kweli?
Mpeni maji ya. Jamani, haya inatosha. Wacha utamweza, inatosha.
Mwijaku.
Hawanipumzishaji jamani. Hawa wanaweza, mimi siwezi.
Na waambie nipe ubwabwa, waambie nipe ubwabwa na nyama.
Mpeni baba.
Wali na nyama naomba.
Mletee wali nyama.
Wali nyama.
Mletee kifusi. Poa. Jamani
Ngoja na juisi, na juisi.
Upewe nini?
na juice. Mpe na juice na matunda.
Wali nyama, kifusi na juisi. Alafu nani kingine anifungie kidogo cha usiku.
Mfungie na cha usiku atakula.
Nifungie kingine. Sawa, sasa hivi nataka.
Usije tu kasema na nauli.
Mwijaku tunafilisi ofisi sasa.
Wewe mimi nimewekeza hapa.
Na nauli kama unataka na nauli nikupa mapema.
Ah! Shilole mama mtoto unaanza kunionga Shilole, sitaki, nina ndoa mwezio changa. Sitaki. Sitaki Shilole.
Nashukuru alhamdulillah yangu imepona.
Sitaki. Sitaki.
Utaki hela Mwijaku?
Hautaki kuokota.
Unanipa hela kama nani Shilole?
Kwa mara ya kwanza nimeona Mwijaku umekataa hela.
Shilole ananipa no atani Shilole mpaka achika hajaachika unanipaje hela Shilole sasa hivi unanijengea picha gani mimi kwa mke wangu?
Si umesema achike unakataa hela mpe. Mwijaku leo hutaki kuokota Mwijaku.
Sitaki.
Kwa mara ya kwanza unakataa hela Mwijaku.
Sawa Shilole, nipe nishike.
Na hatujawahi kuona.
Nikupe kushika kata staki.
Sawa. Hamna, niko nakutania, nipe nishike.
Nani? Unanitania sikupi mimi.
Unatoka pewa nini tena?
Shilole, hiyo hela itanishike Shilole.
Sikupi tena.
Mimi ni dada yangu nakupenda. Shilole ana roho nzuri.
Basi siwezi.
Shilole unayemuona hapa hana kaswende, yani hataki mtu kumpa shida.
Sikupi tena. Sikupi.
Amenyoka zake na biashara yake, hana kinyongo na mtu, na yeye na Esha wako vizuri.
Nilikuwa nataka nikupe tu.
Shilole nipe hela.
Kakae pale. Nakuja kupia pale.
Shilole ungenipa nishike kabisa.
Nitakupa.
Anaweza akatokea mtu akaleta nyanya hapo akatoka kanunua nyanya.
Nani? Wewe kila kitu kinanunuliwa hapa kwa equipment. Kakae pale nakuja.
Basi sawa, pochi ningekaa nayo pale.
Nitakupa. Mbona kuna ubaya gani? Wewe kila eti ya wewe mwanaume.
Pochi lakini unakaa nayo tena.
Awe kuna hela mle. Unamjua Shilole? Huyu ni tajiri.
Wewe umekataa hela mara ya kwanza tena.
Hapa alafu nawe wewe umeniingiza kibaya mpaka nimeikataa hela.
Ni wewe mwenyewe eti
Sikupaswa kukataa, sikupaswa kuikataa.
Ngoja sasa anapewa vitu vyote vyote mwekee pale hata mwisho ataangusha jamani.
Hii juisi ya nini? Njoo, njoo.
Ni juisi ya embe parachichi.
Embe hiyo nzuri inanipa nguvu ya mambo yetu ya.
Sawa, ngoja atakuwekea pale. Mletee ubaba wale sasa.
Ungenipa nishike kabisa Shilole.
Nitakupa kakae pale Mwemba.
Mwijaku mwembe utapewa.
Alafu nyinyi mmeanza ujaji. Mmeona hela mmeanza kunibadilika. Mmeona tabia zenu. Piga kelele kwa Shilole yake. Wewe. Piga kelele mbili.
Wewe. Wewe.